Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, matumaini yangu ni kwamba uko poa na uko hapo, uko poa kabisa na unazidi kuendelea na maisha yako vizuri kabisa. So leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mwanadada au mwanamama yule the boss lady, namzungumzia Zarina Hassan, mwanadada kutokea pande za 255 kule, sorry, kutokea pande za Uganda, 256 something like that, lakini all in all ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo inaendelea. Bila shaka utakuwa umeshakutana nayo hii issue katika mitandao, na ni kwamba tokea Tanasha na DIAMOND Platnumz wawe karibu, na kuna kipindi DIAMOND alienda Nairobi na wakakutana tena na Tanasha, na kukawa na zile rumors zimesambaa kwamba DIAMOND Platnumz alivyoenda Nairobi kwa ajili ya dili fulani hivi, kulikuwa na show pande zile, ni kwamba alivyokwenda kule bwana DIAMOND Platnumz alifikia kwa Tanasha. So hicho kitu ni kama vile kilimkera baby mama wake, namzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, na Zari naye pia akaamua kuexpose mahusiano ambayo alikuwa nayo. Lakini hiki kitu sio mara ya kwanza kusikia, kwa sababu DIAMOND Platnumz mwenyewe alishawahi kufunguka na kusema kwamba Zari the Boss Lady yuko katika mahusiano, kwa sasa hivi yuko katika mahusiano, lakini hajaamua kuexpose. Lakini baada ya kumuona kwamba DIAMOND Platnumz yuko pia katika mahusiano, na yeye pia ameamua expose, sorry, DIAMOND Platnumz kumuona yuko karibu na Tanasha, na yeye pia akaamua expose mahusiano ambayo yuko nayo. So kuna hiki kitu ambacho watu wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia drama ambazo zinaendelea kati ya DIAMOND Platnumz na Zari the Boss Lady, inaonyesha kwamba kwa kipindi ambacho DIAMOND alipokuwa katika mahusiano na Tanasha, Zari pia alikuwa ana mahusiano, akamexpose King Bae, akawa anasema kwamba yuko katika mahusiano na King Bae. Baada ya DIAMOND Platnumz kurudi kuwa single, Zari naye pia akawa single. Baada ya DIAMOND Platnumz kuonekana kwamba yuko karibu na Tanasha tena, naye pia kule Zari the Boss Lady amemuintroduce huyu jamaa mwingine ambaye yeye mwenyewe anamuita Dark the Stallion. So kitu hicho bwana ni kwamba kimetrendi sana, ni kwamba kama siku 4 hivi zilizopita, ni kwamba kulikuwa kuna picha nyingi sana zina trend, picha pamoja na video zikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa katika ana have fun na mwanaume mwingine, yani akiwa yuko karibu na mwanaume mwingine, na ikasemekana kwamba huyo ndiye mpenzi wake mpya, na yeye mwenyewe pia akaprove hivyo kwamba ndiye mpenzi wake mpya baada ya kumweka picha zake katika Insta story yake pale. Ni kwamba mambo yakawa ni mengi kweli kweli, mambo yakawa ni hot, na sasa hivi imekuwa kama vile ndo habari ya town. So ni kwamba siku ya leo tena kuna picha nyingine zimevuja zikimuonyesha Zari the Boss Lady ameshikwa mkono na huyo jamaa, ambapo sasa kitu ambacho kimekuwa kikitrend zaidi ni kwamba kuhusiana na muonekano wa huyo jamaa kwamba ni jamaa fulani hivi mweusi sana, yani ni mtu dark, yani ni mtu black, mweusi to the max. So ye mwenyewe Zari the Boss Lady alivyoposti picha hizo ni kwamba akawa anatukuza rangi ya huyo jamaa kwamba ni mweusi, akawa anaandika kwamba kama kuna picha hapa ambayo ameweka caption inasomeka kwamba "The most miserable people will want to see you in their WhatsApp group. Don't count me in that category, a bag. I refuse to be one of you. Happiness lives here. If it ends, it will it if it ends in tears, let it. What will you as a person lose?" Akiwa anamaanisha kwamba kuna baadhi ya watu wanatamani sana wanione katika magrupu yao ya WhatsApp, lakini msinihesabu katika kategori hiyo, naomba, na nimekataa kuwa mmoja wenu. Furaha iko hapa na kama itaishia kwenye machozi acha iwe. Wewe kwani utapoteza nini kama binadamu? Ameandika ujumbe huo kama vile wa kimafumbo zaidi, lakini bila shaka ambao ulikuwa unawalenga watakuwa washaelewa Zari alikuwa anawaambia nini. Kuna mtu alafu Zari tena akaweka tena posti nyingine ambapo akaweka tena caption nyingine inasomeka kwamba "Don't break my little hand. I mean my love, my man, call him the dark stallion." Akiwa anamaanisha kwamba usije ukavunja mkono wangu, akaandika pale mwanaume wangu, Muite Dark Stallion. Akisema Dark Stallion anamaanisha kama vile ni wale ma warriors, yani wale farasi ma warriors na vitu vingine kama hivyo, wale ndio wanaitwa Dark Stallion. So hicho ndio kitu ambacho alikuwa ana refer hapa Zari the Boss Lady, na ukiconsider pia jamaa ni mtu fulani hivi mweusi. So ni kwamba watu wakawaja sasa, hizi picha ni kwamba zimesambaa sana. Ukipita sasa hivi katika page nyingi sana utakuta picha za Zari the Boss Lady na akiwa ameshikana mikono na huyo jamaa ambaye bado hajafahamika vizuri zaidi, lakini hicho ndo kitu ambacho kime trend. So ni kwamba watu wamekuwa waki connect dot na kusema kwamba kitu ambacho anafanya Zari ni kama kawaida yake, ni kwamba ameamua tena amrushe roho Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. So kuna mtu hapa anaitwa Mr. Misifa One ameandika kwamba huyu jamaa atakuwa ni mganga, sumu sio kwa mkono, sio kwa kono hilo kama mpini wa jembe. Ya, huyu jamaa ni kwamba ana mikono meusi, yani ni mtu mweusi na ana mikono meusi. Kwa hiyo watu sasa wa Bongo wamekuwa wakipondea sana muonekano wa huyo jamaa. Kuna mtu akasema kwamba hapa huyu anaitwa Mfunguo Kodi Insta 2 ameandika kwamba ni kama farasi sema ni mweusi T, wenye imani zao fulani wanamtumia kwenye maombi ya meditations ili kuondoa vitu hasi na vibaya ili vitu vizuri vikaribie. Kwa ufupi, Black Stallion ni kielelezo cha heshima ya juu kwa wanaoamini hivyo cha upepo. Mtu mwingine anasema kwamba atakuja kufa bure. Huyu anaitwa Official Ruby ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Kibali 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 underscore Kibali ameandika kwamba hii inamaanisha mtu akiwa mweusi hafai ama, ameuliza hivyo. Mwacheni mwenzenu jamani, sio freshi mnachokifanya. Kuna mtu kwamba anaitwa kwamba nani ataita Mange atufafanulie. Huyu anaitwa Caroline Data ameandika hivyo, na aendelee kumficha hivyo hivyo tu, asije tu kutuonyesha uso wake, atatutisha watoto wetu. Mkono wenyewe unaonekana kama kunikavu. Huyu anaitwa Roshi Chocolate. Kuna mtu akasema kwamba hizo mikono zinakaa sandpaper, ameandika hivyo. Kuna mtu akasema huo mkono jamani, huyu anaitwa Binti Faida. Kuna mtu anaitwa Dark Stallion ni symbolize the high honor and respect, akiwa anamaanisha kwamba hilo neno la Dark Stallion ni linamaanisha kwamba high honor, yani heshima ya hali ya juu and respect. Kuna mtu mwingine anasema bwana mkono ni kama ngozi ya kobe. Huyu anaitwa Mercy 31.7. Kuna mtu Eva ameandika kwamba huyu bibi kazidi. Kuna mtu aibu naona mimi, huyu anaitwa Fan Swila Salam ameandika hivyo. Kuna mtu hapa akasema farasi mweusi tena, huyu anaitwa Kelvin B1 25. Kuna mtu akasema huo mkono sio wa Mwakinyo kweli. Ameuliza hivyo kwa sababu huu mkono of course unaonekana kama vile una knuckles. Nikisema kwamba knuckles namaanisha zile sugu ambazo zinakuwa katika mikono. Kwa wale watu ambao wanafanya mazoezi sana wanakuwa wanaelewa kabisa nikisema knuckles ni nini, yani ngumi jiwe. Kuna mtu mwingine hapa akaja akasema hii post pia tumeiona tena pia imepostiwa kwa Kari, ambapo Kari akasema kwamba Dark Stallion, akaweka emoji nyingi sana za kucheka, afa akasema kwamba vituko vimeanza, Zari Boss Lady ameisha kubali mume wake ni mweusi Mr Man, ameishia hivyo. Kuna mtu hapa akasema kwamba wanaume, huyu hapa anaitwa Kendi Gwalu amesema kwamba wanaume weusi ndio watamu wataalamu, kwani hujui? Huyu ameuliza hivyo. Kuna mtu akasema kwamba kwani mweusi si mtu au ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, binadamu hamna jema, kwani kwa kuwa na bwana mweusi ni dhambi? Ameuliza hivyo. Hiyo ndiyo choice yake. Hata huyo anayejiita Simba kwani ni mweupe? Rangi imekubali sasa hivi baada ya kushika pesa, ila ni wa kawaida sana. Huyo anaitwa Witi Rausa ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba ila majina ya Zari mimi huwa yananikosha jamani, King Bae mara Dark Stallion mwe si kila siku bebe sijui la Azizi. Huyo anaitwa Kidori Dori ameandika hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na boyfriend mpya kabisa wa Zari the Boss Lady ambaye amemuexpose au ameanza kumposti katika mitandao yake ya Instagram pale juu katika Insta story baada tu ya zile kashikashi za Diamond Platnumz kumleta Tanasha mara kumfuata Nairobi na mapicha picha yale ya Diamond na Tanasha kusambaa, basi moja kwa moja na hizi drama pia zikaanza kuexplode kutokea pande za kule South Africa alipokuwa Zari, na kumuonyesha kwamba sasa hivi naye pia ana bwana mpya. Zamani yule alikuwa anaitwa King Bae.
King Bae. Huyu hapa bwana anaitwa Mr Man aka Dark Stallion. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hizi drama za Zari kuonyesha wanaume wapya, sana sana huaga anaonyesha viungo na aonyeshe sura? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.